Jana kulikuwa na mkasa kule Nairobi, kulitokea na mlipuko wa gesi kule Embakasi, na tunazidi kuwatibu watu wetu na tunazidi kuwapa rambirambi wale ambao walipoteza watoto wao. Nimemsikia rais akisema kwamba wale wote waliohusika, maafisa wa serikali, eti wafutwe kazi. Nataka nimwambie aanze na wale marafiki zake ambao wako ndani ya wizara ya Kawi. Hey, we want him to start with the Minister for Energy, ndio tujue kwamba ako serious. Shirika ambalo linapeana leseni linaitwa EPRA, aanze na wao, asiende kushika mawatchman wadogo kule kwa mlango alafu anasema ati serikali imechukua hatua. Jambo la pili, mimi nataka niwaombe wenzangu, ukiona baba ama chama cha ODM kinakosoa mtu ambaye ameshikilia afisi ya umma, hatua haimaanishi kwamba baba anachukia jamii ya huyo mtu ama ameanzisha vita na jamii ya huyo mtu. Nyinyi mnajua kwetu ni Bungoma, mimi ni Mbukusu. Kule kwenye siasa za kitaifa Wabukusu kuna mtu anaitwa Wetangula ambaye ni namba 3, yeye anashikilia bunge la kitaifa. Wakati ambapo Wetangula anakosea, hata mimi mwenyewe kama Sifuna lazima nimkosoe, nimwambie hapo umepotea. Kwa mfano, wakati yeye anakuwa na uhusiano wa karibu sana kati ya bunge na kati ya serikali kuu, kupelekea kwamba bunge linakosa nguvu, lazima tumwambie Wetangula umekosea. Yule ambaye anasimamia mahakama zetu, Jaji Mkuu Martha Koome, akikosea na usikie chama cha ODM inasema hapa unakosea, unazimaliza nguvu vya mahakama yetu, sio vita dhidi ya Wameru, si ndio? Hata baba mwenyewe kuna watu ambao wanatoka Nyanza wameshikilia viti katika serikali kuu, kama yule Raymond Omolo ni Mjaluo, sio Mmeru. Akikosa baba anamkosoa, si ndio? Kwa sababu tunataka kwamba Kenya hii yote wale ambao wanashikilia nyadhifa katika serikali wafanye kazi kulingana na sheria na kulingana na katiba.